Asifiwe kanisa. Mimi nina maswali matatu ambayo nilisema leo nitakuuliza, hata kama ingekuwa hamna hii service ya maswali, ningekutafuta nikuulize, kwa sababu wewe ndio baba yangu wa kiroho, hakuna mwingine. Mimi kwenye huduma, wakati Mungu ananiita nikamtumikie, aliniita nikamtumikie na nikaenda kumtumikia. Lakini kule niliko ninapomtumikia Mungu, sijui niko kwenye nafasi gani. Mimi najua zile karama tano: mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume na mwalimu. Lakini kule nilipo kuna muda natumika kama nabii, naposimama kwenye neno na nafundisha kama mwalimu. Sasa nashindwa mimi mwenyewe, nauliza mpaka naomba na kufunga, Mungu niambie mimi niko upande upi? Ni mwinjilisti, ni mtume, ni nabii, ni mwalimu ama wapi? Sasa nimekosa majibu na nikasema leo nitakuuliza hata tukikutana wenyewe wawili, kwa sababu wewe ndio baba yangu, utajua, wewe unajua kwamba mimi niko wapi. Swali la kwanza. Swali la pili ambalo linanisumbua sana ni wakati mwingine ambapo napiga magoti kumwomba Mungu. Mungu anapotaka kusema na mimi jambo, lazima kwanza aniondoe kwenye mwili huu wa damu na nyama, yaani niwe kwenye hali ya kuzimia, ndio nasikia ujumbe kutoka kwake. Sasa nikajiuliza, je, ndio manabii wote, mitume na wachungaji wanavyosikia ndivyo hivyo ama kuna namna nyingine? Kwani ni lazima niondoe katika hali ya damu na nyama ndio aseme na mimi? Nikasema nikija kwako utanijibu kwamba unaweza kusikia kwenye hali ya kawaida ama mpaka uwe umezima mwili kwanza. Swali lingine la tatu ni kwamba nilipokata shauri kwenda kumtumikia Mungu baada ya muda mrefu kukimbia kimbia, nilikuwa vizuri sana kwenye masuala ya uchumi. Lakini nilivyoingia kumtumikia Mungu, mpaka wakati mwingine nasema leo asubuhi sitaamka kwenda kwenye huduma, siamki. Lakini ikifika asubuhi hakuna anayeniamsha, nachukua Biblia yangu mwenyewe naenda kwenye huduma. Napita kwenye wakati mgumu. Ndio watumishi wote wanatakiwa wapite hapo. Wewe ndio baba yangu wa kunisaidia majibu hayo.
Praise God. It's a joyful service, eh? It's very joyful service. Praise God. Hallelujah. You have some questions. It's a private questions.
Maswali mengine ni maswali ya kibinafsi zaidi, nitakujibu baada ya ibada hii.
I will answer you after this service. Thank you to open to speak in public because there is some answer I can give you and I can destroy others.
Nashukuru kwa kuwa umesema hadharani. Kuna baadhi ya majibu naweza nikakupa, naweza nikawaharibu wengine.
So it's a private question. Another question is a public question.
Swali lingine ni swali la hadharani.
You ask about when before serving God,
Umeuliza kwamba kabla ya kuanza kumtumikia Mungu maisha yangu yalikuwa mazuri.
my life was beautiful. After serving God, my life became worth.
Baada ya kumtumikia Mungu maisha yangu yakawa mabaya.
Okay, all men of God, they are going the same thing?
Watumishi wote wa Mungu tunapitia hapo hapo?
No.
Hapana.
The answer is no.
Jibu ni hapana.
We are going through different circumstances according to our destruction in our heart.
Tunapitia hali tofauti tofauti kulingana kutokana na uharibifu mwetu.
How much you were destructive
Ni kwa kiasi gani uliharibiwa
before knowing Jesus Christ.
kabla ya kumjua Yesu Kristo.
So God is pruning you to remove the spirit of loving money in you,
Kwa hiyo Mungu anakutengeneza kuondoa roho ya kupenda fedha ndani yako,
to remove the spirit of loving the world in you.
kuondoa roho ya kuupenda ulimwengu ndani yako.
That's why he's not bringing the thing that you used to have.
Ndio maana havileti vile ulivyokuwa navyo.
That's why you are struggling.
Ndio maana kwa nini unapata shida?
You are struggling because you want to live the life like they used to live.
Unapata shida kwa sababu unataka kuishi maisha kama yale uliokuwa ukiyaishi, wakati Mungu anataka kuyaondoa hayo maisha.
Yet God wants to remove that life. He wants you to remain in His word only.
Anataka ubakie kwenye neno lake tu.
It's not because God cannot bless you.
Si kwa sababu Mungu hawezi kukubariki.
No, God is help.
Hapana.
Is that something is dealing with you in your heart.
Kuna kitu Mungu anashughulika nacho moyoni mwako.
So after saving you, or to come out from it, you will see now money taking place.
Kwa hiyo baada ya kukuokoa au baada ya kukusaidia kutoka kwenye hilo, utaona sasa fedha zikianza kuchukua nafasi.
God, He loved us enough to protect us.
Mungu anatupenda kiasi cha kutosha kutulinda.
If He wants to go far with you,
Kama anataka kwenda mbali na wewe,
He He will make sure he teach you, he guide you, he discipline you.
Atahakikisha anakufundisha, atakuongoza, atakuadabisha.
So accept any challenge, accept any kind of environment.
Kwa hiyo kubaliana na changamoto yoyote, kubaliana na mazingira yoyote.
Just focus. As long as you accept to do the work of God.
Elekeza dhamira yako kwa kuwa umechagua kumtumikia Mungu.
Live the life that you used to have there. That's why you are seeing you are fighting.
Ndio maana unaona unashindana.
Meaning there is some life in you.
Maana yake kuna baadhi ya maisha ndani yako.
Kuna maisha kuna ndani yako inakataa kutoka. Look at it. Yanafanyaje? Yanashindana nini? Na the way God want you to be. So the fighting you are seeing inside
Kwa hiyo mashindano unayoyaona ndani ni kwa sababu
is because God wants to remove that old life. So the old life that makes you
kwa hiyo maisha ya kale yanayokufanya
to just to complain, to do this, this, this.
ulalamike, ufanye hivi, lakini Mungu ni mwema.
But God is good. Just remain quiet.
Bakia kimya.
God is faithful. At God's time, everything is to be well.
Kwa wakati wa Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
You get it? Umeelewa nini?
Nimeelewa kwamba nikae kwenye utulivu wa Mungu kwa sababu anaondoa yale maisha ya zamani, anaweka kitu kingine, kwa sababu yeye ananihitaji nimtumikie, na wakati bado kuna vile vitu ambavyo naangalia, zamani nilikuwa hivi, lakini sasa hivi mbona napita hivi? Kwa hiyo nikae kwenye kumtumikia yeye, nimtazame yeye, kila kitu atatengeneza yeye mwenyewe.
That's great. Thank you. Thank you. Thank you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.